Bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? As you know, this is E Trending ya Rick Media. Leo niko na exclusive interview na moja kati ya wadada ambao ni wapambanaji kwenye mitandao ya kijamii, the way ambavyo wanafanya kazi, lakini pia amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye entertainment kwa sababu kwa namna moja ama nyingine amekuwa akiwafanyia promotion wasanii mbalimbali ambao wengi wamekuwa ni maarufu, lakini pia hata hao maarufu pia wanamtumia sana. Anaitwa Don Masha, MashaLove.
Manyonyo.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Uko fresh wewe?
Yaani niko bomba kabisa.
Naona kuna charo bana.
Kama kawaida niko sehemu ambayo ninakula ugali.
Wenyewe wanakuambia MashaLove ndio balozi mwaminifu kuliko wote, yani watu maarufu, ukimpa kazi anafanya kazi kweli.
Sijajua kama ukweli au uongo. Wake wenyewe tunafanya nao kazi ndo wanakuwa waseme bwana. Mimi siwezi nikajisifia sana, wao ndo wanaona kama huyu mtu ni mbabai au ni nini. Yeah.
Wenyewe wanasema wasanii wasumbufu sana au watu maarufu wasumbufu sana ukifanya nao kazi. Ushakutana hizo kesi kwenye baadhi ya sehemu ambazo unafanya nazo kazi?
Kiukweli kabisa wasanii wengi sana ni wasumbufu. Napata malalamiko kila sehemu. Unaweza kukuta mtu anachukua Mombasa daftari na pia haposti, support chochote, anasikia uvivu. Hivyo basi naomba wajirekebishe jamani. Nini mnataka hela za watu afu kazi hamfanyi? Hebu acheni hizo.
Waache kidogo.
Waache bwana.
Juzi mambo yalikuwa mengi sana, tukaona Masha umetua Zanzibar pale kwa mara ya kwanza, Zuchu kakupeleka kwenye show kule, right?
Yeah.
Ilikuwaje huko?
Kiukweli show ilikuwa nzuri sana kabisa. Watu walijaa. Show ilikuwa nzuri. Vitu kibao yani hivyo.
Hivi mlifika nyumbani kabisa kina Zuchu?
Nilienjoy. Yani nilifika nyumbani kwa kina Zuchu, nikaenda kumuona baba yake Zuchu, tukamsalimia. Alafu tulikuwepo na mama yake Zuchu, Alijakopa ambaye tulisafiri naye, tulipanda naye ndege moja. Bosi wangu Zuchu unamjua hana mbamba. Mama akaniambia msanii utakuwa UDT katika kindege. Manyoya kama kajimbo chake kale kwiku kwiku kwiku. Tukapanda tukaenda kule, tumelala chumba kimoja. Mimi nililala na Zuchu chumba kimoja. Yeah.
Nyumbani kabisa.
No, tulifikia hotelini lakini tulienda kwa kina Zuchu kutembea. Naomba yeah.
Ulienda nyumbani kabisa.
Na vile vile Zuchu unajua ni nafasi kubwa sana kunipeleka katika familia yake. Kwenda kumuona baba yake, sijawahi kumuona. Kwa hiyo tumeenda kwao, tumefurahi na familia yake. Usiku tukaenda kwenye show. Yeah.
Na show ilikuwa noma sana.
Show ilikuwa noma, Zuchu kiukweli aliua kama unavyomjua msanii ambaye anajiamini na yeye anashindana na wanaume. Yeah.
Sasa wewe hapo Masha, ukitoka ukienda kwenye show za Zuchu, unasimama kama dancer au na wewe waandaaji wa show wanakulipa? Kwa sababu hatujui nafasi yako hapo ni dancer au ni nani?
Jamani, nafasi yangu kwani hujaiona? Maana hata Wasafi pia waliniposti.
Sawa, ni dancer au special appearance?
Mimi nafasi yangu, ngoja nisikize nikwambie. Mimi naenda nikiwa na Zuchu, nafasi yangu za kama chawa wa kike. Utakuwa ujue ndugu mtangazaji. Nikienda huko nakuwa nasimama kama chawa wa kike. Kuna Baba Levo, kuna Mwijaku, kuna H Baba, Baba Baba Baba. Alafu kuna Masha Manyonyi. Yaani mimi ndo chawa wa kike peke yangu. Ambaye chawa nilokuwa mji nimeufanya mkoa na nimeufanya ubunifu. Kwa hiyo sasa na pia vile vile licha ya kwenda kwa uchawa, naenda kwa sababu Zuchu unajua ni mtu ambaye ameniimba kwenye nyimbo yake na nipo video ya nyumba ndogo. Kwa hiyo sasa lazima niubebe uhalisia wa nyumba ndogo. Akiimba ile nyumba ndogo mimi napanda nafanya mashengesha. Kwa hiyo sasa nina umuhimu mkubwa tu.
Sawa, Zuchu juzi alikuwa anasema kwamba mimi kwa wasanii wa kike bana, usiniweke kabisa katika hiyo category. Mimi nashindana na wasanii wa kiume kutokana na uwezo niliokuwa nao. Lakini pia wewe unafanya kazi na Zuchu, unafanya kazi na Nandy. Msanii mmoja anapojimwambafai katika hiyo position, wewe unajiweka wapi sasa hapo?
Jamani, bwana. Bwana mbona unaniwekea mashengesha? Au unataka tushengeshane hapa katika TV yako?
Nijibu tu hilo kwa sababu wewe upo kwa Nandy, upo kwa Zuchu pia. Mambo kama yanavyotokea mmoja anajimwambafai, ukienda huku inakuwaje? Maana upo kote kote.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja Rick Media, kitu ambacho ufahamu. Msanii kama Zuchu, yeye ashindani na wanawake. Hajawahi kushindana na Nandy, hajawahi kushindana na mtu yote. Yeye mwenyewe anashindana na wanaume. Na unaona kiukweli yani mwanamke anajiamini kwa sababu toka aseme anataka kutoa nyimbo, wamejitokeza kina ALIKIBA, sijui yule Kilandage, sijui nani kibao, lakini nyimbo zetu mbili ziko Itson. Na jana pia tumeachia ngoma ambaye ya Quick. Ndio? Na juzi tumeachia Quick.
Kui kui sio kwiki.
Mbona ni kwa Quick kwa we jamani. Ndio. Lakini nyimbo ambayo naijua kuicheza na najua kuimba. Umenielewa? Vile vile tuna Itson ambaye ya Love.
Nyimbo ambaye ameimba na msanii mkubwa ule wa nje. Kwa hiyo sasa naweza nikasema katika wasanii wa Bongo na ni mwanamke, Zuchu amesubutu bwana. Amesubutu kwa sababu yani yeye toka aliposema anataka kutoa nyimbo kuna vijidume vimejitokeza na wapi upepo wao ukapita piu kabaki kusimama Zuchu. Kwa hiyo nikasema hana haki ya kusema na
Wasanii wa kike wasubiri sana kwake.
ya wasanii wa kike kiukweli wasubiri. Yaani linapokuja swala
Hata bosi wako Nandy. Hata bosi wako Nandy naye asubiri.
amna, Nandy ana nafasi yake.
Umesema wasubiri wasanii wa kike. Nandy ni msanii wa kike. Na pia ni bosi wako. Bosi wako mmoja anamtishia bosi wake mwingine kwamba watoto wa kike msubiri.
Hapana, hajamtishia pale. Kuna Maua Sama, kuna Malia Kali, kuna Gigy, kuna Rosa Ree, kuna Nandy, kuna wasanii kibao.
Kwa Nandy anatoka.
Ina maana ikawaambia wote, sio kwamba kamaanisha amemwambia Nandy wala.
Mimi nimezungumzia kwa sababu Nandy ni bosi wako, lakini pia Zuchu ni bosi wako.
Nandy mimi ni bosi wangu na Nandy ni bosi wangu na Zuchu pia ni bosi wangu kiukweli. Jamani, sitaki mnigombanishe na mabosi zangu. Nataka nikale wapi samani? Maana naona unapoendea kama vile unatafuta shari hivi. Yaani unatafuta shari bin hasdi haka. Sitaki mimi mambo yako mbambamba.
Sema nimesikia sasa hivi bana, ukikutana na Masha. Hey, Masha sasa hivi bana anavaa dira, anajitanda kabisa sionekane. Anatafutwa kuna arabi zao wale. Maneno ya watu mtaani bana mabaya.
Arabi ipi hiyo?
Wamemchamba presenter wa watu, afu presenter wa bosi wao yule. Watu hawa. Yeye na bosi wake mwingine msanii mwenzake Gigy wamemchamba bana.
Yaani sisi kwanza mimi na Gigy ni watu ambao hatuzuiliki wala hatushikiki. Umeelewa? Mji tumeufanya mkoa. Ukitupa umbea tunaupeleka. Alafu licha ya mji kuufanya umbea, mimi na Gigy tunapotokea yaani kama kimbaomba usogee, maka upishe njia. Wazee wa kazi tumeingia. Sisi ni wake wa Mandonga.
Sema inakuwaje afu nyinyi mnajichanganyaga sana huku bosi huku bosi. Bosi Diamond mfanyakazi wake tena amemweka mtukati Diva hapa, shida nini? Hebu tuambie wewe Masha. Najua Masha wewe, Masha mtu wa ukweli sana. Yaani Masha waga sio mwongeaji wa uongo. Masha anaongeaga ukweli. Kwani shida kati ya Diva na Gigy bosi wako nini? Wewe nawe ulikuwepo leo mtukati wewe.
Hey.
Wewe nawe upo.
Hebu taja hilo jina hapo. Nani?
Diva the boss. Boss kama boss.
Nani?
Diva the boss.
Oh. Nani? Hey. We, sitaki bwana. Mimi liki mwana sitaki.
Unaogopa Liza?
We, unacheza mambo ya polisi na vifungo vya nje hapa. Mdomo wangu hapa.
Ni wazi kwamba Masha anamuogopa Diva. Hautaki kumzungumzia chochote.
Kui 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 kui.
Sema Gigy bosi wako pia.
Yaani Gigy, sikiza nikwambie. Mimi ni chawa wake na ni bosi wangu. Alafu pia wote tumekutana pia ni mabosi. Lakini tunaheshimiana.
Kwa kwenye hilo hilo chao anakaa pembeni.
Yeah, kwenye chawa tunakaa pia. Yaani mimi ni chawa wake. Bosi.
Wewe uliniambiaga mara ya kwanza nimefanya interview nako, niambia kwamba ukimchokoza Gigy mimi nipo kati. Vipi hili?
Yaani na
Hili la polisi mbona kama unalikimbia?
mtu anakwambia anamwashiria. Hapa. Sitaki. Mimi kwanza kanipiga block huyo. We, nani?
Unaogopa eh?
Mimi simuogopi mtu.
Ila polisi sio ukishaambia masuala ya polisi,
Sitaki kwa sababu unajua mwingine anaweza akatafuta ishtizai kwa sababu kashajua tena Masha huyu ana tatizo gani, ili akataka kunipiga fimbo akaenda kunishtaki kwa polisi. Yaani nataka tu niwaambie. Sitaki na sisubutu. Ila unapomchokoza Gigy niko mbele yake.
ndio ashachokozana tayari.
Aka hawajachokozana.
Yote yale.
Ya benzesini wewe hujui bwana, mimi nakwambia.
Yote yale hawajachokozana.
Hawajachokozana na nini?
We Masha we.
Na unapambe ndugu yangu, huyo mtu hapana, yeye akuongelea, ukimwongelea jela hapa. Sitaki mimi.
Hivi ukimwambia neno Gigy, kwa sababu we kidogo umeshaonja onja kidogo joto la kule bana. Rock up kidogo umelionja.
Kwani Gigy hajakaa?
Si hatujui.
Alishaye kukaa.
Baba hajakaa sana kama wewe.
Hapana, alikaa sana na njuju yao aliiona. Yaani ngoja nikwambie, Gigy kwanza ni mtu ambaye msiokijua ni mtoto mtukutu. Cha kwanza. Kwa sababu sasa hivi tu wenyewe anapigiwa simu, anaambiwa haya unahitajika si sehemu fulani sasa kupataje. Anakwambia si njoni mchukue gari langu halina mafuta, njoni mnifuate nyumbani. Wewe uogopi? Hapo ushanielewa kwa kama mtu mzima. We.
Anawajibu hivyo watu wazito.
Yule ameweza na namba yake imetoka, NIDA amehesabiwa, unaelewa? Ulikuwa hujui.
Ukitaka kumshauri neno moja rafiki yako Gigy unamwambia.
Mimi naweza nikamshauri I say.
Kuhusu hilo timbwili, maana wewe unajua kashikashi za mahakamani, kashikashi za polisi.
Kwa sababu naitwa Masha Makeskesi na wakaamua kunipa makesi muda wote, ninachomshauri ndugu msanii Gigy, aachane tu na watu. Sababu yani mtu anaingilia gari ile pale inapita anaenda kwa mbele, ili mradi tu agongwe apate kulipa kutokana na hali ya maisha ni ngumu. Wewe unaonaje hapo?
Sema Masha.
Huwezi kuangalia gari kwa mbele liki.
Sema Masha.
Kwa sababu yani unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Umemuona Faizari. Faizari mimi nimempenda. Au jana hujamuona, jana tulikuwa tunaongea. Mimi nafuatilia interview zote. Nafuatilia interview, kila interview, msanii wote akifanya interview mimi nafuatilia. Ni mtu ambaye mzee, naweza nikasema kwamba ni mtu wa kushinda YouTube channel. Nafuatilia kila kitu ambacho wanafanya wasanii. Lakini Faiza Ali ameongea kitu ambacho kipo. Kwa sababu yani Liki kama Liki, mimi hapa saizi au Nacharo aweze akasema anauza hapa kachupi alafu aseme anaenda kulala 5 star. Mimi nishasafiri na kina Sweet Lola, nishasafiri na kina Nacharo, nani Esther, nishaenda nao Uturuki. Tulienda, tulilala tu hoteli ndio kubwa, lakini ilikuwa tu yani si nisemeje. Okay, mimi sasa kuongelea hao watu kiukweli, kwa sababu kwanza ni watoto ambao wadogo, yani vindururu. Haviniwezi kwa vyovyote. Mimi nitabaki kwa Don Dada, nitabaki kwa Simba jike. Vile vile kabisa bila kusahau mtu kama Gigy ni mtu ambaye yani si nikwambie.
Sema unatamani bosi wako Diamond aingilie kati kwa sababu Diamond, Diva na mheshimu sana Diamond na ni bosi wake, lakini pia Gigy ni rafiki wa karibu na msanii mwenzake Diamond Platnumz, ni washikaji. Alafu pia upo pale kati. Unatamani Biggie aingilie kati hili, jamani hebu tulieni, masuala ya kupeleka tena polisi wapi na wapi.
Kwanza kwani anataka kumpeleka mtu polisi ni nani?
Sema na mwanasheria wake na hawezi kulifumbia macho. Nimefanya naye interview mimi Diva akasema hivyo, anamweka mtu ndani safari hii, hawezi kulifumbia macho ka hapa mpaka viapo vyote unajua. Na wale wote walioshiriki kwenye hilo.
Ha! We hapo ndo sitini neno moja. We asubutu. Woo! Hey. We una nia gani?
Sasa
Una nia gani na mimi na maisha yangu?
amesema tu yeye hivyo.
Una nia gani?
Sijasema chochote Masha.
Ha.
Nimenukuu kile alichokizungumza.
Hey. Sitaki. Nimetoka juzi tu huko nataka kupa taarifa.
Masha, mimi nashukuru kwa time yako.
Maanake sikuwekwa ndani, niliwekwa Selena. Na Hayati ndo nilipokuwa na enjoy. Kwa hiyo sitaki tena kwenda kulala maisha mazuri aka. Kulala sehemu nzuri, kula maisha mazuri. Muda wote unakula makuku. Aka. Sitaki, hatuna muda.
Basi sawa, nashukuru. Neno moja leo ni hii ni wiki ya neno kwa wateja, wiki ya wateja.
Hii ni wiki ya kwa wateja, ni kama customer care. Nataka niwaambie kitu kimoja, ambao waliokuwa wako majumbani wakitoka kazini waje hapa, sababu mimi niko hapa mpaka saa 2. Tunawakaribisha. Vile vile nafurahi kuonana na Rick Media live leo jamani. Unajua wananiojigi watoto wako hapo, kumbe mzuri. Sasa nimekutamani hivi niko single.
Uko single tena? Sije nikaongea na ya kwako.
Hey. We.
Na ya kwako.
Aka niko single live, sina kama uhusiano na mtu.
Basi sawa, nashukuru sana.
Haya sawa.
Don Masha.
Okay.
Rafiki yake Diva.
Unaniaga.
Okay.
We yule.